You will search. Utataka kujua, peleleza, tafuta. Enda usoma kina Ezra kwa Biblia. Biblia inasema walipokuwa wanafundisha Torati, walichambua neno kwa neno. Kumbuka wakati wa Ezra kwa Biblia na wakati wa Musa ni tofauti. Tayari wamemove, wako kwenye kisasi kingine ama visasi vingine. Manake kuchukua maneno ya Musa ulete kwa watu wa wakati wako ili wakuelewe, hailikuwa jambo rahisi. Tuko pamoja? Lakini leo hii mtu anataka asome Biblia alafu anaingisha GNC humu ndani, anaingisha tu Viswahili vya saa hii. Unasoma neno la Biblia unaweka maana ya Kiswahili cha sasa. Yaani chenye hakijakomaa kabisa. Unajua Kiswahili namba 1 ni Kiswahili haijakomaa. Ni ya juzi juzi tu. Wewe si Biblia kuendangu hivyo. Taka kujua hao watu walielewa nini wakati ambapo neno hili lilisemwa kwao. Tuko pamoja? Mbingu na nchi. Wewe una mbingu na nchi, Bwana aliziumba nchi ndio hii, mbingu ndio. Kwanza huku na kuitwa mbingu tayari ni dunia tu, ni dunia bado. Kwa sababu si unaona Musa anaposema Mungu aliziumba mbingu na nchi, hakuwa anazungumza vitu viwili separate. Ati kimoja kiko kule na kingine kiko kule. Hakuwa na separate vitu. Mbingu na nchi ni dunia ambazo ziko pamoja na huwezi tenganisha. Unaweza ukazitenganisha aidha kwa kuelezea. Kuna ya mwilini na kuna isiyoonekana, lakini zote ni dunia, ziko mahali pamoja. Tuko pamoja. Glory to God. So hii Biblia ambayo inaleta maana tayari ya maneno iko hivi. Watafsiri wanasoma kwa maneno ya asili, alafu ile maana walioipata wanatafsiri kuja au kuleta maana kwa kutumia lugha nyingine. Nasema hivi, hii ambayo tayari ni wanakupatia fasiri ni kwamba wafasiri wanasoma Biblia, wanasoma maneno kwa maneno ya asili. Wakishasoma kwa maneno ya asili, alafu ile maana ambayo wanaipata wanatafsiri kuja au kuleta maana hiyo kwa kutumia lugha nyingine, wala sio neno kwa neno la asili. Anafasiri akikuletea kwa maneno mengine, wala sio maneno ya asili. Hivyo wakati mwingine ni vigumu kupata neno lililotumika pale. Ni vigumu kupata neno lililotumika pale, neno la asili. Ni vigumu kulipata. Bali watoto wanaenda nje sasa, siwezi jua movement ya kwenda nje ni ya nini, na wamekuwa nje kwa darasa. Walimu wapo wa kuangalia watoto wanapita hapo wakienda wapi. So ukiangalia hapa katika Kiswahili wanajaribu kupata fasiri ambayo ni ya direct, lakini wanaleta zaidi maana hii ya Kiswahili kwamba wakashukiwa. Wanajaribu kuleta direct translation ama wanajaribu kuleta direct translation ama fasiri ambayo ni ya direct, lakini wanaleta zaidi maana, wanakupa zaidi maana. Maana mtu akisema kitu kimekushukia, obvious kwenye your mind utajua kuna kitu kimekuja juu ya watu. So wanajaribu kuletea fasiri ya direct, lakini wanakupatia maana zaidi. Wanakupa maana zaidi. So huwezi ona neno la moja kwa moja kwa pale kwa Kiswahili, kwa maneno mengine. Wanajaribu kuleta maana zaidi.
Ndio utaona sarufi ya Kiswahili inakuwa tofauti na sarufi ya Kiingereza. Unaona kama kwenye tumesomewa wakashukiwa. Kiswahili ametumia neno moja, wakashukiwa. Lakini King James anatumia maneno ngapi? Mawili. Sasa unaona ya Kiswahili hizi sarufi zinakuwa yani zinakuwa tofauti. Kwa sababu King James ametumia hapo maneno mawili, Kiswahili amechumulisha neno moja. Tupo pamoja? Tuko pamoja? So na hivyo unaweza kosa kuona hiyo ndio sababu kwa Kiswahili unakosa kuona hilo neno juu, juu ya, juu ya. Lakini tayari kama amezungumzia kwamba wamemwakiwa. Ukisikia mtu kitu kimemwakwa mahali, hilo neno kumwakiwa tu tayari linaonyesha pia kwamba kuna kitu kimekuja juu ya. Haleluya. Fulani amemwakiwa maji. So kuna kitu, yani neno lenyewe linajaribu kuonyesha kwamba kuna kitu kimehusika. Lazima kuna kitu kimekuja mahali. Tuko pamoja? Haleluya. So neno lenyewe linakuonyesha tayari kwamba kuna kitu kimekuja juu. So hivyo neno ebi liko hapa, linakuwa katikati kwa hili neno sema akawa
Kuna mfano nimeona hapa ya tafsiri ya Biblia hii ya Message, mahali penye mtafsiri anaenda anasoma neno kwa neno, alafu baada ya kusoma anaanza kutumia maneno yake kuelezea kile ambacho amesoma.
ya message Wacha tuelezewe kile ambacho nilikuwa naongelea.
Sasa kuna hii moja iko open ya Matthew chapter 1 verse 1.
Matthew chapter 1 verse 1.
Ukisoma kwa King James
Na ufungue Biblia tafadhali.
inasema the book of the generation of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham.
The book of the generation. Yeah.
So mtu anaweza soma generation akose kuelewa generation ni nini.
Yeah.
So kwa mujibu wa huyu mwandishi, so amesema the family tree of Jesus Christ, David's son, Abraham's son.
Yes.
Alafu kuna Matthew chapter 3,
Yeah.
Yohana anasema hivi, Matthew chapter 3, nisome verse 11, anasema I indeed baptize you with water unto repentance. So, but he that cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to bear. Anasema he shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. So yeye hajatumia neno repentance, amesema hivi, Matthew chapter 3 verse 11, anasema I am baptizing you here in the river, turning your old life in
Yeah. Unaona amekupa fasiri tayari.
and turning your old life in for a kingdom life.
Yeah.
The real action comes next. The main character in this drama, compared to him, I am
Unajua ni Biblia.
I am baptizing you here in the river, turning your old life in for a kingdom life.
Hey.
The real action comes next. The main character in this drama, compared to him, I am a mere strange heart. I will ignite the kingdom life within you, a fire within you, the Holy Spirit within you,
Hiyo ni Biblia.
changing you from the inside out. He is going to clean house, make a clean sweep of your lives. He'll place everything true in its proper place before God.
Yeah.
Everything false he'll put out with the trash to be burned.
So kuna neno repentance hujaliona. So neno repentance wewe siliona hapo moja kwa moja. So limehusika lakini wewe siliona moja kwa hiyo ni kali bwana. Hatujasema ni mbaya, lakini the problem ni nzuri kwa mtu ambaye anaelewa kuyatumia haya maneno. Kwa sababu akisoma ndani ya haya maneno mengi yameandika, utaona neno repentance.
So ni mzuri sana kwa mtu ambaye anaelewa anachokisoma. Lakini sasa hiyo huwezi fanya nayo study. Huwezi itumia kwa kufanya nini? Study. Kwa sababu neno lenyewe repentance. Unajua neno repentance lina maana na muhimu mkubwa. Neno hili si unajua limetafsiriwa vibaya, watu wakalipotosha, si ndio eh? Sasa linafaa liwe specific, lichambuliwe, liangaliwe neno repentance, rejea zake kwa maneno mengi, kwa vitabu vingine, ndio mkuja kujua lilitumikaje, kwa sababu huyu, for example, neno repentance mfano ukute kwamba halina maana moja kwa Biblia. Either huyu ametumia tofauti na huyu ametumia tofauti. Sasa unajua huyu atakufanya uone neno repentance lina maana hiyo moja.
Ukisoma tena chapter 4, verse 4. Hii ingine haikwambii kama ni quote Deuteronomy. Matthew chapter 4 kwa King James verse 4 inasema, but he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God.
Yeah. Ya Deuteronomy hiyo,
Hii inasema hivi, hii the Message. Verse 4 inasema, Jesus answered by quoting Deuteronomy.
Ai! Mpaka amekuonyesha kwenye ilikotiwa.
So it takes more than bread to stay alive. It takes a steady stream of words from God's mouth.
Umeona? So hivyo ndio ukienda kutafuta Biblia lazima uwe unajua unaenda kutafuta Biblia aje. Kukuwa naso ni mzuri, kuwa na Biblia nyingi ni mzuri, lakini uwe makini katika usomaji. And not about kwamba amesema amequote kwa Deuteronomy, kumbe ni kwa Walawi. Sasa unaona kwa sababu ni Biblia utabaki na Deuteronomy.
Nimeshasikia mtumishi mmoja alikuwa anaongea kitu kuhusu hao wenye wanatafsiri Biblia.
Yeah. Yeah.
Maana Biblia, okay, leo ndo ni kama tumeichukulia kwa urahisi, lakini wale watafsiri wa kwanza walikuwa wanafanya hivyo kwa umakini mkubwa.
Yeah. Yeah.
Waliona ni kama ni ibada walikuwa wanafanya kwa Mungu.
Yeah.
So hawakuwa tu wanatafsiri tu kwa sababu ya kutafsiri.
Yeah.
So kwa kama hii ya The Message kidogo inaweza kosa kuitwa tafsiri kwa sababu huyu mtu anakufundisha, anakupea fundisho yake. So kui nini like kulingana na maoni yake alikuwa anasema mtu kama huyo ikiwezekana anafaa afungwe kwa sababu hichi anachokifanya sio kile ambacho kilikuwa kinakusudiwa na watafsiri wa maandiko.
Yeah.
Sasa yao sio kukufundisha, wanataka tu wakuletee kile ambacho kilisemwa kwa lugha moja kuja kwa lugha nyingine.
Kwa lugha nyingine, yes.
So kazi ya kutafsiri ni kazi ya msomaji.
Yeah.
Wewe ndio unachambua ili upate kuona nini ambacho mwandishi alikuwa anajaribu kuwasilisha.
Yeah. Yeah.
Lakini kazi ya mtafsiri ni kutoka kwa lugha ya Kiebrania kuleta kwa lugha ya Kizungu, kutoka kwa lugha ya Kiebrania kuleta kwa lugha nyingine ambayo watu wengine wa lugha tofauti wanaweza wakaelewa. Lakini hii ni huyu ni mtu anakufundisha, anakupea fundisho lake. So
Sasa unajua miaka kadhaa ambayo inakuja mbele ukipaki na hiyo Biblia itakuwa mlipoteza maneno ya asili kitambo sana.
yeah, hata fundisho juu kama iko hivi, hata kurudi kwa fundisho la kwanza la mwandishi ni ngumu.
Yeah. Si rahisi. Yeah, ni ngumu.
Juu kama vile umetuelezea, huwezi ukatrace maneno ya asili.
Yeah.
Lakini King James unajua naweza nikatrace, niangalie hili neno fulani.
Yeah.
Lakini kama huyu huwezi hata ukatrace.
Amen. Na ndio sababu kitambo tulikuwa ukienda kwa YouTube uenda kuangalia vile King James Version inaongelewa vibaya, hata huwezi taka kuisoma. Kumbe ilikuwa inapigwa vita tu. Ina msaada mkubwa sana. So, acha tuendelee. Acha tuendelee. So, singine ni rahisi kukosa kuona maneno ya moja kwa moja. Kwa sababu dari wanakupa maana ya maneno yale. So, tulikuwa tunaangalia neno ebi kwamba limetumika pia kwa maandiko mengine. Hivyo, hebu tusome Matendo ya Mitume 19:6. Kuna neno ebi hapo pia. Ebi Acts chapter 19 verse 6.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 6 anasema, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao.
Juu yao.
Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
King James inasemaje? Kuna ile neno on.
Anasema hivi, and when Paul had laid his hands upon them,
Upon them.
the Holy Ghost came on them,
On, hilo neno pia on, on them, on.
and they spake with tongues and prophesied.
On them. Kwa lugha nyingine ni rejea ya hili neno upon. Anaposema on them, on them ni rejea ya neno upon, upon. So kama tulivyojifunza ama vile ambavyo tumekuwa tukiangalia sehemu zingine, ilikuwa ni kuelezea kitendo. Vile ambavyo tumekuwa tukielezea hili neno ebi inaelezea kitendo, ama kwenye sehemu zingine inaelezea kitendo. Kitendo ni kitendo kwa mwamini ambacho ni utterances ama utterance ama matamshi. Matamshi, kuna kitendo cha mwamini. So upon, on them, kuna kitendo kinahusika na mwamini ambacho ni kunena, ni matamshi. So neno ebi lilipokuwa linatumika, tunaona kulikuweko na matamshi. Kulikuweko na matamshi. Kulikuweko na matamshi. Ilikuwa inaelezea Roho amekuja juu ya. So Biblia ilipokuwa inasema Roho amekuja juu ya, kulikuweko na matamshi. Utterance. Kulikuweko na matamshi. Neno juu ya linaelezea kitendo. Neno juu ya linaelezea kitendo. Spirit upon, upon, on, on them linaelezea kitendo. Na ni kitendo kwa upande wa muamini. Si Mungu anaye act, ni muamini anaye act. So ni kitendo kwa upande wa muamini. Ni kitendo, neno Roho juu ya inaelezea kitendo kwa upande wa muamini. Kile kitendo wanachofanya, yani yale matamshi, yale matamshi, yale matamshi ndio Roho kuja juu ya. Yale matamshi, speaking, utterance, ndio Roho kuja juu ya. So ukisikia Roho kuja juu ya mtu, ya watu, ya waamini, kuna kuwa na kunena, utterance, speaking, kuna kuweko na matamshi, kuweko na matamshi. Mfano Matendo ya Mitume 2:4 alafu some 11. Matendo ya Mitume 2:4 alafu some 11.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mstari wa 11, Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Yeah. Maanake kulikuweko na matamshi. Matamshi. Wakasema kwa lugha nyingine. Wakasema kwa lugha nyingine, huo mstari wa 11, wakasema kwa lugha nyingine. So Matendo ya Mitume 8:21. Matendo ya Mitume 8:21.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 21, huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili.
Hilo neno chambo kwa King James ametumia neno matter. Ndio neno matamshi, ndio neno utterance. Hauna, hebu soma yote ishe.
Anasema huna fungu wala sehemu katika jambo hili,
Katika jambo hili, jambo kani? Speaking, tongues, utterance.
kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Yeah. So ndio King James utaona ni neno matter, M-A-T-T-E-R, matter ni matamshi, utterance. Matendo ya Mitume 10:46, Acts chapter 10:46, 10:46.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 46 anasema kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
Unaona kitendo, waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Kitendo walichofanya ni kusema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu, ndio kitendo pale.
So neno upon, on, juu ya, linapokuwa limetajwa, maanake kuna kitendo kinafanywa na muamini. Kitendo kani? Cha kuspeak, cha kutamka, cha kuongea kwa lugha, kunena kwa lugha. Matendo ya Mitume utaandika pia 19:6 ambayo tumeshaisoma. Na hawa Matendo ya Mitume 19:6 pia walisema kwa lugha pamoja na kutabiri. Matendo ya Mitume 19:6. Hawa pia walisema kwa lugha mpya na wakafasiri ama wakatafsiri. So baada ya kuwekewa mikono na Paulo, vitendo vilidhihirika, vitendo vilionekana. Vitendo vilionekana. Ilikuwa ni kusema kwa lugha na kutabiri baada ya kuwekewa mikono na Paulo. So unapokuwa unawekewa mkono na mtu mwingine kwa ajili ya kukujaza roho, usifunge mdomo. Ati unangojea roho akusukume kunena, sijui afungue mdomo yako. Usikie humu ndani. Ukishawekewa mkono hivi unajaa roho, maanake unakuwa connected, unafungua kinywa chako mwenyewe. Mungu atafufia moyo wako, na wewe ni kazi yako ni kufungua kinywa chako na kuanza kutamka. So hivyo neno juu ya ama upon lilipokuwa linatumika, andika hivyo kwamba hivyo neno juu ya, upon in bracket, upon lilipokuwa linatumika linaweza likaeleweka vizuri kama kutoka, ni mwakiko. Narudia, neno juu ya upon, U-P-O-N, upon, lilipokuwa likitumika linaweza kueleweka vizuri kama kutoka. Yaani kuna kitu kinatoka kwenda kwa kingine, kuna kitu kinatoka mahali. Haleluya. Kwa na mtizamo kwamba unapokuwa una roho kuja juu ya, unachukua kwa roho aliye ndani yako, anakuja juu. Tuko pamoja? So ni kitu kutoka mahali kinakuja mahali. So au tunaweza kusema ni mwakiko wa roho aliye ndani ya muamini. Roho kuja juu ya upon ni mwakiko wa roho aliyoko ndani ya muamini, ni mwakiko. Na hapo ndio mtu anasema kweli tumeona matendo makuu ya Mungu. Ni mwakiko wa roho aliye ndani ya muamini. Maana yake ni kutoka ndani ya muamini, ni kutoka ndani ya muamini. Spirit upon ni mwakiko wa roho aliye ndani ya muamini au kutoka ndani ya muamini, maana ameshapokea Roho Mtakatifu. So mwakiko hapa si kwamba kuna kitu kinatoka juu kikimwakilia mtu, no. Maneno ya Biblia inakuwa tofauti pale. So tumesema ni mwakiko wa roho aliye ndani ya muamini. Maana yake ni kutoka ndani ya muamini ambayo ina udhihirisho. Kunakuwa na udhihirisho wa matamshi. Kunakuwa na udhihirisho wa matamshi. Roho kuja juu ya, maanake kunakuwa na udhihirisho kutoka ndani ya muamini, udhihirisho wa matamshi. Udhihirisho wa matamshi, speaking, utterance. Utterance. So ukisikia roho amekuja juu ya watu, haina maana Mungu ndiye amemwaka. Ni watu wamefanya kitendo cha kusema. Haleluya. So kunakuwa na matamshi, speaking, utterance. Na sio Mungu au sio Mungu anayemimina. Sio Mungu anayemimina. Anaposema nitamimina roho yangu, si yeye anayemimina. Ati sasa atakuwa anamiminia watu. Na kama ni kumimina basi Hata uhitaji kufundishwa, wewe unahitaji tu ngojee wakati, alafu yeye anajua wewe umefika wakati wa kumiminiwa. Na wale wanajua ni Mungu anamimina, ndio sababu wengi huwa waneni, wanangojea siku watafanya nini? Watamiminiwa Roho. So si Mungu anayemimina. Mungu alichofanya katika wokovu ni kuweka roho yake ndani ya muamini. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Kazi ya Mungu alichofanya katika wokovu ni kuweka roho yake ndani yako. Ameweka roho yake ndani yako. Sasa kazi ya roho, anafufia nafsi yako, anafufia moyo wako, anakupa kutaka kusema. Ndio sababu unapokuwa unaombea mtu anene kwa lugha, atasikia kutaka kusema. Wangapi wameshaisikia? Ona mfano, umeshaisikia mtu ameshawaifanya, for example, na maji kwa mdomo ama chakula, alafu mtu akasema kitu, umeshaisikia kula kucheka, usipochunga inalipuka, eh? So unaona vile ambavyo vile huwa unasikia kutaka kucheka. So kazi ya Mungu atafanya moyo wako unakuwa in position ambayo si ya kawaida. Anakuweka in position kabisa, unasikia kuna msukumo wa kufungua kinywa unene. Sasa yeye hakulazimishi kusema, ni wewe utaamua kusema au usiseme. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa atafufia, atakupa, ataleta kitu ndani ya moyo wako. So mwamini anapofanya matamshi anakuwa anachukua. Mwamini anapofanya matamshi, jifunza kwa makini. Hili somo jamani ni nzuri sana. Mwamini anapokuwa anafanya matamshi, anakuwa anachukua au anatoa kwa kile kilicho ndani yake. Unapokuwa unafanya matamshi, manake unachukua kwa kile kiko ndani yako, unatoa kwa kile kiko ndani yako. The Spirit of the Lord, roho ambayo ulipokea wakati wa kuamini kwako. Haleluya. So mtu anapokuwa anatoa matamshi, manake anafanya nini? Anatoa kwa kile ambacho ako nacho. Ndio sababu baada ya kunena kwa lugha kunakuwa na nini? Na fasiri za lugha. So mwamini ndiye anachukua katika kile kilichomo ndani yake tayari, ambacho Roho wa Mungu ndani yake, na kudhihirisha katika kusema au utterance, speakings. So unachukua kwa kilicho ndani yako kwa kukidhihirisha kwa kusema. Roho Mtakatifu anaonekanaje? Nitafungua kinywa, nitasema matendo makuu ya Bwana. Nitanena kwa lugha, nitafasiri lugha. Glory to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu si mara kwa mara Biblia ita encourage wewe ukija hapa mbele kwa siara siara tu sako arakosh kapra ashta kapra hakra ashta kapra anto saprate. Yes, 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 yes. Na unako kwa shughuli zako. Wacha tukupe tu mfano mzuri. Wewe umekuja hapa Sitakaro. Wewe umekuja hapa mbele ukanena kwa Kijaluo kwa sauti kubwa. Una expect sisi tufanyeje? Kama unatutukana unasema nini? Ni ujumbe gani unaopitisha? So si vizuri kutumia lugha tu, yani uko kwenye mkutano wa watu alafu unanena nena tu alafu unapotelesea tu hivyo. Obvious, hata wewe kwa akili yako ukikaa na mtu alafu amestukia amenena kwa lugha yao, obvious unamuuliza ulikuwa unasema, kwa sababu either anakuongelesha anakupa ujumbe lakini haujaelewa alichokisema. So lazima nitatimande kutaka kujua ulikuwa unasemaje. Maybe ni ujumbe. So unless unakuwa unafundisha, niko kwenye fundisho, naweza tumia. Lakini Isizoeleke tu kwa siara siara zako. Umemaliza kuimba, alafu unanena nena kwa lugha mwisho mwisho, na sisi tumetulia, alafu unatuacha tu. Mwisho mwisho unasema amen. Maneno ambayo umenena kwa lugha maneno 10, 5, 6, maneno ya kutosha kabisa, alafu tuambie amen. Ndio sababu Biblia inasema baada kuwa mmemaliza ibada, kwa sababu mtu amenena kwa lugha hivyo hivyo tu na aache. Aidha alikuwa anamtukuza Mungu. Tutasemaje amen wakati ambapo hatukuelewa ulichokuwa unasema? Yeah. So yani kuna vitu wakati mwingine watu wanafika mahali inakuwa ni mzaa. Kama uko peke yako speak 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 speak, uko choo speak speak speak. Yes, uko peke yako unahitaji fasiri ya nini sasa? Just speak speak speak, yani speak to speak to speak. Ongea, ongea, nena, nena, nena. Lakini kwenye mikutano unakuwa makini, kunakuwa na nidhamu, si ndio? Kuwa na nidhamu. Na ndio sababu watu wengi ambao waneni kwa lugha wanakosa kuja makanisani ama wanakataa kitu cha kunena kwa lugha, kwa sababu watu wengi wananena auli. Yaani unanena nena tu, unaacha hivyo. Pending, pending, pending. Watu wanajiuliza hii ni vitu gani visivyoeleweka. Mimi.